Zahanati hii hapa watu mpaka walipofikishia hapo ni nguvu za wananchi.
Mimi nilikuwa ni katibu wa ujenzi mwanzilishi wa zahanati ya Kawekunerera. Tumeendesha vizuri sana mpaka ikafikia kimo cha renta, na fedha hizo zilikuwa zinasimamiwa na wenyeviti wa vitongoji ambao nilikuwa walipaji wakuu kwa ajili ya kwamba mkandarasi atakayechukua mkataba wanaitwa vitongoji wa vijiji walipe hizo hela, na waliombwa hizo hela wakabidhi mbele ya umma, na walikabidhi hizo fedha. Fedha hizo tena ziliingia kwa mwenyekiti wa kijiji zikapotea jumla mpaka leo.
Wananchi hawa walidhulumiwa na viongozi, fedha zao zikaliwa, wakawa na mashaka, kila kiongozi anayekuja wakawa na mashaka naye. Hivyo tumeona mheshimiwa, tushirikiane na wewe kuzitatua hizi changamoto. Kamati ya siasa ya kata imejaribu kujitahidi sana kuhakikisha inambana mwenyekiti aliyekula zile fedha, nikamkabidhi mtendaji wa kata baada ya kushughulikia, na mtendaji wa kata naye alichukua hatua, na sasa hivi kuna utaratibu wa kuamriwa alipe zile fedha.
Hawa wananchi wameuza mbuzi, hawa wananchi wameuza mahindi, wameuza vikaranga, wameuza vikuku ili kuhakikisha jengo lao linakamilika waweze kupata matibabu na familia zao. Hatuwezi kumchangia jamaa akaendelee kuishi kula maisha mjini na watoto wazuri. No, tunataka fedha zetu. Mbao, bati, nondo zote niachieni mimi mbunge wenu. Naenda kuandika historia kwenye jengo hili Mheshimiwa Diwani. Na ninafanya haya Mheshimiwa Diwani kwa sababu ya utulivu na usikivu wa wananchi wa Kawekunerera. Lakini ni kwa sababu ya utulivu wako. Umelalamika sana na wewe na imani unanijua. Naenda kuongea na mkurugenzi, lakini kabla mkurugenzi hajaweka, kwa sababu wao wanakujaga kule mwisho, nitaanza kupambana kama cherehani. Ndio kuhakikisha hapa tunakuja tuligawe. Tulifanyeje? Tuligawe. Kazi yenu mmefanya. Nyinyi naomba mnisaidie kazi zangu kama hizi tu. Tatu. Ya kwanza, nendeni mkalime, mfanye kazi kwa uaminifu. Tunzeni fedha za kuhudumia familia zenu. Sitaki na kukaa na wananchi omba omba.
Watu tunaogopa mikutano. Hela zinaendelea, hawa watu hawaelewi. Akitokea mmoja tu akawapotosha hela zenu zimeliwa kwa sababu wakukanusha hawapo, tanda kutorwa malingo. Ni vizuri wao wanapata ripoti kwamba hizi fedha milioni 3 sijui za mbunge, milioni 4 za halmashauri, tumefanya hatua hii. Mamgo moja. Sasa unakuta mtu mwenyekiti wa kijiji na wajumbe hamna cha mkutano wa wananchi waliochagua. Masaa yote mwisho mtu anafanya ya kwake. Anafanya ya kwake kama haya tuliyoyakuta hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe, na mimi naamini haya Mheshimiwa mbunge yataenda kuisha, lakini niwaombe wananchi muwe na imani na Chama cha Mapinduzi.